Tangu mwaka 2015 ilipoanzishwa halmashauri ya mji na wilaya ya Newala kujitenga, hadi sasa imekuwa ikitegemea vyanzo vikuu viwili tu vya mapato vikiwemo mradi wa redio na zao la korosho, licha ya kuwa imepata hati safi kupitia taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Katika baraza maalum la kupokea taarifa hiyo, madiwani hao wamekuja juu kudai stahiki zao.
Hii halmashauri iligawanywa kwa sababu za manufaa ya watu. Mimi niseme kwa niaba ya wenzangu au kwa niaba ya wananchi wa Mtopwa walionituma, ni vizuri afadhali turudi halmashauri moja. Afadhali turudi halmashauri moja kwa sababu zifuatazo. Tutakuwa kila mwaka halmashauri na madeni. Mimi sikufichi. Tangu nimeingia kwenye udiwani, kama si fedha za kutoka serikali kuu, halmashauri haijatoa hata shilingi kurudi kwenye eneo walionichagua. Na kwa sababu gani? Simtuhumu mkurugenzi wala mwenyekiti wala wakuu wa idara. Pato letu ni ndogo.
Tuna madeni tunaodaiwa na benki ya CRDB. Hivi karibuni tu tulipata barua kutoka CRDB benki wakitueleza wana azima ya kutufikisha mahakamani kwa sababu deni letu halijalipwa. Lakini deni lile haliko kwetu sisi, maana zile ni posho zetu ambazo tayari zimeshakatwa huko nyuma, lakini CRDB hazijafika.
Akijibu hoja za maswali ya madiwani hao, mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa amekiri kuwepo kwa madeni ndani ya halmashauri hiyo ya zaidi ya shilingi milioni 418.
Madeni yaliyoko kwenye halmashauri hii yanatia wasiwasi uhai wa halmashauri. Kama mtaendelea bila kuwa na vyanzo vingine vipya vya mapato, tutafika sehemu tutashauri kuvunjwa kwa halmashauri. Siwezi kuendelea kuwepo mkuu wa mkoa ambaye anasimamia halmashauri ambayo kila wakati inadaiwa, inatengeneza madeni, inadaiwa, inatengeneza madeni.
Aidha, katika taarifa ya ukusanyaji wa mapato halmashauri ya wilaya ya Newala imeshindwa kufikia malengo ya ukusanyaji kutoka shilingi bilioni 1.3 na makusanyo halisi ni shilingi milioni 500.9. Kutoka Newala mkoani Mtwara, anaitwa John Kasembe wa Azam News.